Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Sisi ni kamati kuu ya wachungaji wa kanisa la Flying with Holy Spirit Immediate Miracle Center.
Yes.
Na kwa majina naitwa Reverend, Right Reverend Dr. Bishop Yonayona, mwanzilishi wa hili kanisa, na niko na katibu mkuu.
Yes. Nami naitwa Deacon Engineer Muthonga.
Asante sana. Tuko hapa na kilio kwa rais wetu ambaye tunampenda sana, Uhuru Kenyatta, kupitia kwa gavana wetu wa Machakos, Francis Mutua, eh?
Yes. Thank you. Alfred.
Alfred Mutua ambaye amefanya kazi.
Yes.
Nimeambiwa ameweka viti 500 za hii COVID-19.
300 beds.
Yes, 400, 500. So ni gavana amefanya kazi.
500 beds. Amen.
Kuna shida, kuna shida Uhuru, tunakupenda sana, lakini sisi kama wana wachungaji, ulitangaza ukasema kitu ya kwanza wazee wa miaka 58 kwenda juu wasije kanisani, hata wasikanyange.
Yes. Wachungaji. Yes.
Hapo kuna shida, shida sana, sababu mimi kama mchungaji mkuu wa hii kanisa umefangilia kamati yangu yote.
Sana. Yes. Sasa ukiangalia vizuri katika kanisa yetu utaona ule daktari ule Mutunga last time na ndiye chairman wa development na ako na 59.
Yes. Huyu Dr. Mutunga. Yeah. Yes. On development. Ako na 59 na alitupatia half a million.
Sasa hawezi kuja kanisa. Yes, when we were doing ile project ya nyumba zako mtumishi, na ukiangalia chair lady wetu ako 61.
Chairlady. Chairlady 61. Sasa huyo bado amekamatwa.
Huyo hawezi, ako out.
Na kuna Musyoki.
Musyoki treasurer wa local.
Musyoki bado wa local government, local council.
Yes. Local council.
Ila twakacho
Niwe waumisie mabala miongo ena.
mabala 40.
Yes.
Sasa wote wamekatwa. Bahati nimebaki Uhuru Kenyatta, nimebaki na Deacon Muthonga
I'm the only surviving servant.
na akona 50, 57 and a half years.
Seven and a half. Yes.
Sasa sijui hii corona ikiendelea next year hata Muthonga atakatwa.
Yes.
Na mimi nataka Uhuru uniwie radhi. Au watu umefukuza ndio wenye kanisa, ndio wako na mizizi hapa kanisani, jiwe kuu ya kanisa.
Sisi ndio jiwe kuu ya kanisa.
Hii rende umetuachia haikunjangi kanisani, hakujangi hata kwa mchango hawachangi, sababu hao wazee wamesomesha, wamefanya mambo mengi, kazi yao ni kuja kanisani.
Hata kwa mchango they don't contribute. Yes.
Uhuru tusikie na hiyo. Jambo la pili, Uhuru ukatuambia ya kwamba kanisa ibada hakuna kusimama, hakuna kutembea, ma praise and worship presentations, watu waimbe wakiwa chini.
Hii maneno ya praise and worship,
Bado hiyo ni shida, sababu huo mpangilio wa ibada ni ya hawa wazee amefukuza.
wale amefukuza ndio wanajua huu utaratibu.
Wale amefukuza, huu utaratibu ni wao.
Yes.
Hii rende umetuachia ina kazi yao ni kurukaruka.
Kwa hivyo kwa ufupi, kanisa imeachwa empty.
Kwa ufupi, kanisa imeachwa empty, na itabidi naona Deacon, tuanze kuvunza sasa hawa watu hizi nyimbo za kitambo kama vale vale Yerusaleme, Yesu kamwambia nyumba ya baba yangu imefanywa kuwa soko.
Empty. Yes. Zile nyimbo za sifa za kitabu.
Akasema nyumba ya baba yangu kweli hiyo ya walevi wala wayanganyi, bali silo wa baba yangu.
Nyumba ya baba yangu ya walevi wala wanyang'anyi wa baba yangu.
Sasa nyimbo kama hizo, ama hii ingine ya Ayubu akasema nimesaliwa bila chochote na urithi wangu Bwana kanipa, sasa mechukua.
Yes. Wangu
Asifiwe Mungu Baba, haleluya, amina.
asifiwe Mungu Baba, Mungu Baba, haleluya, amena.
Sasa imagine Rais Uhuru, hizo nyimbo wale wanazijua ni hawa amefukuza, hawa watu wamebaki hawazijui.
Yes. Ni hao amafukuza hawazijui.
Kwa hivyo sisi, Rais Uhuru Kenyatta, kanisa yangu imeafektiwa sana, nirudishie hawa wazee, na la sivyo tutatuma Gavana Mutua atulete kwako, ama tunje kwa Gavana Mutua Tumtume aje kwako, at least kanisa wazee wasiishe.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo sisi Uhuru Kenyatta tusikie sana. Mimi ni mchungaji, right, tumefanya ombi kwa heshima, turudishie wazee.
Yeah, na tumefanya ombi kwa heshima. Yes. Yes.
I'm Right Reverend Doctor Archbishop Yonayona na
Engineer Deacon Muthonga.
Muthonga from Flying with Holy Spirit Miracle Ministries.
Ministries.
Thank you. Thank you, asante. Asante.
Amen.
Asante.
Asante.
Asante.